Kwa fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu na makamu wa askofu na viongozi wote mlioko hapa na viongozi wetu wa kina mama wote, nanyi wote waumini wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana siku ya leo kuwaona, japo itakuwa kwa muda mfupi, lakini nimefurahi kuwaona mkiwa na furaha katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda nitazungumza mambo mawili. La kwanza amelizungumza hapa Baba Askofu. Ni muhimu sana watu wanaomcha Mungu, wanaomjua Mungu kushiriki katika uchaguzi. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu yule atakayekuwa na mamlaka, kama hukushiriki kumtafuta, bado itabidi umheshimu. Na kama atakuwa si mcha Mungu, hutakuwa na mahali pa kulalamika zaidi ya kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kina mama hapa wapo na kina baba, lakini sisi sote tuone ni jukumu letu katika kutafuta viongozi wanaomcha Mungu, katika kutafuta viongozi ambao hatutapata changamoto kwenye kuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto huwa ziko nyingi huko nje, mengine tunazungumza huko kwenye majukwaa. Inakuwa ngumu mwananchi kumheshimu kiongozi asiyejiheshimu yeye mwenyewe. Lakini kama hukushiriki kwa utashi wako mwenyewe ukasema sitaki kushiriki, hata huyo itabidi umheshimu, kwa sababu Biblia imekuagiza kuwaheshimu wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22. Ninasoma sehemu ya pili ya mstari huo. Inasema, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako waimbaji ama wakati mwingine hata sisi wenyewe tunafikiri labda huu mstari umesema mwanamke atamlinda mume wake. Lakini Biblia inasema mwanamke atamlinda mwanamume. Haijasema mume wake. Mume ni sehemu ya wale wanaume, lakini wanawake wote ni kazi yetu kuwalinda wanaume wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna mtu mdhaifu anayepewa kazi ya kumlinda mwenye nguvu. Kwa kawaida mlinzi lazima awe na nguvu kuliko yule amlindaye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaposema Mungu ndiye mlinzi wetu, Kristo ndiye mlinzi wetu, Yesu ndiye mlinzi wetu, kwa sababu yeye anazo nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke, lazima ufahamu ulivyopewa kazi ya kuwa mlinzi wa mwanamume, manake unazo nguvu za kumlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kuhusu mtu asiudharau ujana wako. Lakini mimi nataka nikwambie leo, mtu asiudharau uanamke wako. Kwa sababu tumesoma hapa kwenye Biblia kwamba Mungu mwenyewe ameumba jambo jipya, nalo ni kumpa kazi mwanamke ya kumlinda mwanamume. Kwa hivyo mwanamke, tunapoitwa jeshi kubwa ni kwa sababu tunao uwezo wa kulinda taifa, tunao uwezo wa kulinda wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kuwalinda wanaume kwa sababu sisi wenyewe tunao uwezo wa kujilinda, sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, siku ya leo nitazungumza haya mawili tu, na ningetamani uondoke nayo hayo kutoka kwangu. Moja, kushiriki kwenye uchaguzi. Mbili, mtu yeyote asiudharau uanamke wako, kwa sababu Biblia imekupa nguvu, na hiyo nguvu umepewa na Mungu. Kwa hivyo tunaposema Nguvu ni kwa sababu Biblia imesema Mungu mwenyewe ameumba jambo jipya. Na si kazi yetu tu kuwalinda waume zetu, wale ambao Mungu ametujalia waume, lakini kuwalinda wanaume wote. Maana yake taifa zima linalindwa na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Naamini katika siku ya leo, kwa sababu ni mkutano mkuu, mambo ya kuzungumza yatakuwa mengi, lakini niwaombe sana sana ndugu zangu, wanawake wenzangu, hawa kina baba leo wako hapa kwenye mkutano wetu kina mama, na wao wala hawajisikii vibaya tukisema wanawake wenzangu. Kwa nini? Kwa sababu wao ni waume zetu, lakini pia wao ni watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninyi ni jeshi kubwa, na asitokee mtu akalidharau jeshi hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Ningetamani kuzungumza na mengine, lakini nitayatunza kwa ajili ya wakati unaofaa. Kwa siku ya leo yatoshe hayo, kwa sababu pamoja na mengine yote tuko ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nisingependa kuzungumza mambo ya kisiasa hapa, lakini Baba Askofu amenisaidia, amezungumza, na kwa sisi ambao tunamcha Mungu, Mungu ametupa ufahamu, na ndio maana hatuangamizwi. Maana kuna watu wanasema watu wanaangamia. Wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa sisi ufahamu tunao na maarifa tunayo, naamini tumemwelewa Baba Askofu. Mungu awabariki sana sana sana, nimefurahi kuwaona. Lakini mengine yote yatakayozungumzwa, mkurugenzi wetu wa idara ya wanawake aliiteta nami, lakini mazingira si sasa ya kuyazungumzia hayo ambayo alizungumza nami. Lakini naamini utakuwepo wakati mwafaka baada ya kupita siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, tutaweza kuyazungumza hayo mengine ambayo ilikuwa ni kiu yake aseme nami siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaombe wakati huo ujumbe utakapokuja kwenu kwamba leo tutakuwa na ugeni, mje tena, hata kama sio siku ya mkutano mkuu, tuonane wakati huo, tutazungumza mengi zaidi. Mungu awabariki sana sana sana. Nimefurahi sana kuwaona, nimefurahi kuwaona mkiwa na furaha sana. Mungu awabariki sana.
Moja tutatenda makuu. Mpigieni makofi mazuri Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Amen. Naomba kaa pale ulipo. Labda niseme hivi, kanisa letu lina neema. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na miaka 10 ya mavuno, lengo lake ilikuwa kuongeza washirika na wachungaji na kuongeza huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aitusaidie kufikisha zaidi ya makanisa 10,000 na washirika wachungaji zaidi ya 10,000 na washirika wamekaribia karibu milioni 2 na kitu. Kwa ni moja ya makanisa ya Kipentekoste ambayo ni kanisa kubwa la Kipentekoste katika Tanzania sasa hivi. Na kwa kuwa Mungu ametupa baada ya miaka 10, sasa tuna kauli mbiu hiyo ya miaka 13. Hiyo inalenga uamsho. Tunahitaji uamsho katika kanisa. Uamsho ambao hata korona inakimbia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Uamsho ambao hata nyumba zetu zitapona. Uamsho ambao hata shule zetu vijana wetu watasoma. Uamsho ambao hata serikali yetu maendeleo yatakuwa mengi katika nchi yetu. Kwa sababu tumeona hata rais, Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa mpango alionao na kama atapita tena, najua Tanzania itaipeleka mbali. Kwa hiyo sasa sisi kama kanisa, huu uamsho, Mheshimiwa Dr. Tulia, mama yetu na mtoto wetu, ili kanisa letu ambao najua ni sehemu ya kanisa kama alivyosema mkurugenzi, tuna mpango mkubwa mzuri sana kwa ajili ya nchi yetu. Kanisa letu lina mtandao mkubwa karibu nchi nzima. Ni kanisa nafikiri pekee sasa hivi la Kipentekosti ambayo ni mtandao katika nchi nzima. Kila unapokwenda unaikuta kanisa letu. Kila unapokwenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana katika hili. Na kwa sababu ya wingi wetu, lakini katika Na kuenea kwetu tunayo kazi na deni mbele za Mungu kwamba sisi tusimame sambamba na serikali yetu. Serikali ambayo inakuwa madarakani, si ndio wajibu wetu kama kanisa kusimama na kuiunga mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa hatufungamani na chama, lakini serikali ambayo inakuwa madarakani tunaheshimu, imewekwa na Mungu. Kama ambavyo Rais Magufuli aliyopo hapa, tunasimama pamoja naye. Ndio maana hata alipotuambia kipindi kile kigumu ambacho kimetishia dunia, akatuongoza kama watu wake kwamba tuombe siku tatu, tukafunge siku tatu, tukasimama pamoja na rais wetu. Kwa hatukusimama na mtu yeyote na chama na nini, tulisimama na rais wetu yule ambaye tunampenda. Na hiyo ndio kazi yetu sisi kama viongozi wa kiroho, lakini kama washirika wa cha Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bila kujali huyu rais atoka ni wa dhehebu gani, lakini anayekuwa madarakani tunamheshimu. Viongozi wote hata kwenye mitaa yetu, bila kujali wa chama gani, tunawaheshimu na tunasimama nao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na hili nimeona nimesikuwa niseme, nataka mkumbuke hivyo kote kule. Hata kama naelewa ninyi washirika mna vyama vyenu, lakini kiongozi ambaye anakuwepo kwenye madaraka kwenye eneo lako, mheshimu na mtii, kwa sababu sisi huwa hatuna vyama kama viongozi, ila ni walezi. Sisi ni marefeno, tunaomba kwa ajili ya serikali yetu. Kwa leo hii ni neema ya pekee kabisa, na kwanza namshukuru Mungu sana, mpaka sasa hatujasikia jambo lolote baya katika nchi yetu wakati kampeni zinaendelea. Kampeni zimeanza muda mrefu sasa. Tunashukuru Mungu, viongozi wetu wanatembea. Kuna wakati mwingine nikiangalia naona na huruma, hata sura inaonekana amechoka kibinadamu, lakini kesho unakuta amechangamka. Na yote hiyo ni kwa sababu wanataka wafanye kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaendelea, nataka kukuambia Dr. Tulia kwamba tunawaombea sana. Tunajua majukumu mengi makubwa, tunawaombea, maana naye ni mgombea. Wako madiwani katikati yetu hapa, tutatamisha muda mchache ujao. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, washirika wenzangu, leo tuna neema pia. Huyu kama mshirika, huyu ni mshirika wetu wa kanisa letu Tanzania Serikali. Kwa hiyo nilikuwa nasema kanisa letu lina mtandao pia wa viongozi wako wengi, lakini hawezi kuwa anasimama kwenye majukwaa kujitangaza dini. Jamani, mnanielewa? Hawezi kusimama kwenye majukwaa kutangaza dini zao. Na ndio maana unaona hata kwanza rais wetu hawezi kutangaza dini yake, makamu au waziri mkuu au nani, wanasema mambo ya kiserikali. Kwa hiyo hata huyu msitegemee kwamba ataanza kusema TAG, TAG oye, atasalimia hapa kama TAG, lakini hawezi kuongelea mambo ya TAG kila anapokwenda. Yeye ni kiongozi wa wote, wananchi wote.